Safi, mtazamaji wangu wa kituo chako nambari 1, na kukaribisha tuweze kujadiliana jambo fulani hapa hivi limeweza kunighadhabisha kabisa. Tafadhali na kuomba siku ya leo tuweze kuweka mirengo kando, aidha wewe ni wa muungano wa Azimio ama Kenya Kwanza, na kuomba tafadhali tuweze kuweka mirengo kando, tuweze kuzungumza hili kama Wakenya wote kwa sauti moja, tuweze kujua je, serikali inafanya vizuri? Kuna huyu pasta ambaye anaitwa Pastor Ezekiel Odero. Sote tunajua kwamba amekuwa akihangaishwa na utawala wake Rais William Samoei Ruto. Mara crusade zake ambazo anapaswa kuweza kuandaa hapa nchini zinatupiliwa mbali. Hivi punde ama habari za hivi punde, Pastor Ezekiel alikuwa anapaswa kuweza kuandaa mkutano wake wa crusade upande wa Kilifi kuanzia siku ya Jumatano tarehe 4 iende mpaka siku ya Jumapili tarehe 8 nadhani, kama sijaweza kukosea. Crusade ambayo ilikuwa imetangazwa kwa vyombo vya habari mbalimbali, wageni walikuwa wamealikwa, watu kutoka kote nchini walikuwa wametoka kutoka pande zote za taifa la Kenya, wamekwisha elekea katika mkutano ule wa Pastor Ezekiel Odero ili kuweza kupata mkate wa uzima wa milele. Unanielewa? Tafadhali na kuomba tuweze kuweka mirengo kando, tuweze kujadiliana, tuulizane, je, serikali inafanya vizuri? Kipindi ambapo mtazamaji, mkutano huu ulikuwa karibu kuanza ukaweza kufutiliwa mbali. Lakini je, unakumbuka kwamba hapo awali kulikuweko na mkutano ambao ulikuwa unapaswa kuweza kuandaliwa kuanzia tarehe 27 Septemba ambao ungeenda mpaka tarehe 1 Oktoba last week. Lakini mkutano huo ukaweza kutupiliwa mbali na maafisa wa polisi kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba pasta hakukuwa ameweza kufanya nini, hakukuwa ameambia maafisa wa polisi kwamba wataandaa mkutano kule. Wakaweza kumpea tarehe kuanzia tarehe 4 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10 kwamba aweze kuandaa crusade yake. Bila shaka kama ilivyo kawaida, unajua mtazamaji wangu, ukisharuhusiwa na serikali lazima uweze kujiandaa, lazima jukwaa liweze kuundwa, lazima vyombo viweze kusafirishwa hapa na pale, machapisho yaweze kuchapishwa kila kona kwamba pasta anakuja mahali fulani ili kuweza kuendeleza injili hapa nchini. Lakini all of a sudden, mtazamaji wangu, maafisa wa polisi wanatumika, alafu wanaweza ama wanawatwanga waumini wa Mungu, yani wanawatwanga followers wake Pastor Ezekiel. Wanasearch magari kuweza kutafuta iwapo pastor yuko ndani ya spita aelekee upande wa Kilifi. Is this good, mtazamaji wangu? Is this good? Hapo kuanzia siku ya Jumatatu, pastor alianzisha mchakato wa kuweza kupeana vyakula kuelekea kwa kila nyumba. Yani alikuwa ameita kwamba in form of charity, yani anarudisha mkono nyumbani kwa sababu kanisa lake la New Life International Church linapatikana upande wa wapi? Upande wa Kilifi. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba wale watu ambao wako karibu na Kilifi walikuwa wanapewa chakula kila nyumba. Kwa sababu ukisikia insiders source told Nation Media that the food drive took place from house to house on Saturday, Sunday and Monday. Come Wednesday, the food was distributed to the multitude of congregants who turned up for the crusade, which was led by Mr. Odero from morning hours to 6 p.m. Unasikia kila mtu ambaye alikuwa amekuja kwa mkutano alikuwa anapewa chakula, majirani, yani Kilifi watu walikuwa wanapewa chakula cha msaada. On Thursday morning, the Kilifi North Sub-County Police Commander wrote a letter to the preacher informing him that his request to hold the crusade had been declined because of security issues. Unasikia? Sasa hapo ndipo maafisa wa polisi walianza kukosea mtumishi wa Mungu. Of course, baada ya kuweza kumkataza, maafisa wa polisi hawapaswi kutumika. Maafisa wa polisi waliweza kutumwa kwa magari, wanaenda wanatwanga waumini ambao walikuwa wamekusanyika ili kuweza kufanya nini? Kuweza kusikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Sakata ama maneno haya ambayo yanamuandama mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel yalianza mwezi wa 4, kipindi kile ambapo aliweza kutiwa mbaroni kwa kusingiziwa kwamba alikuwa ameweza kuhusika Katika ile sakata ya Shakahola ambapo mhubiri mwenye matata Paul Mackenzie alikuwa amehusika, wakaweza kusema kwamba mara televisheni yake ya Evangelism TV hapo awali ilikuwa ya Pastor Paul Mackenzie, wakamtafutia vijimakosa, lakini kufika mahakamani hawakuweza kuleta evidence ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba kwa kweli ile televisheni ilikuwa ni ya Pastor Paul Mackenzie hapo awali. Kwa hivyo kesi ikaweza kutupiliwa mbali. Lakini tangia hapo serikali haijaweza kuacha mtumishi wa Mungu aweze kukua uhuru, aweze kuandaa kanisa lake, aweze kuandaa crusade hapa nchini. Pastor anauliza aliweza kukosea nini taifa la Kenya? Pastor anauliza aliweza kukosea nini viongozi wa taifa la Kenya? By the way, nataka niweze kukuchezea kanda yake uweze kusikiliza jinsi ambavyo pastor analia kabisa. Anauliza aliweza kukosea nini watumishi ama aliweza kukosea nini viongozi wa taifa la Kenya kipindi ambapo wanaamua kumhangaisha kabisa, hawataki aweze kuandaa crusade ambayo inaleta pamoja wa Kenya waweze kuokoka. And by the way, do you know that kipindi ambapo pastor anaandaa crusade sio eti kwamba anaombea watu ambao ni wagonjwa peke yake, anaombea mpaka taifa la Kenya liweze kupata amani. Pastor ameweza kuuliza aliweza kukosea nini taifa la Kenya. Sikiliza mtazamaji wangu uweze kuniambia, je, serikali inafanya vizuri kweli?
Today I was not even allowed to reach Kilifi.
Leo hata mtumishi hakuruhusiwa hata kukanyaga Kilifi afike kule.
There was a police barricade before the bridge.
Wachungaji, maaskari walikuwa wameweka kizuizi kabla ya daraja,
And every vehicle is being searched
na kila gari inafanyiwa inspection
just for Ezekiel not to step on Kilifi.
tu. Pastor Ezekiel asikanyage Kilifi.
It is not good in your land.
Si vizuri katika nchi yako
Searching every vehicle so that Pastor Ezekiel cannot reach Kilifi.
kukagua na kuchunguza kila gari tu ili mtumishi asifike Kilifi.
Kenya, what did I do wrong to you?
Kenya, mtumishi wa Mungu aliwafanyia nini?
I preach to you in the open every day. Our services are alive.
Anawahubiria hadharani kila siku, ibada zetu ni moja kwa moja zinapeperushwa hewani.
Why do you have to block the road just for me not to go and preach and search every vehicle and search every pikipiki?
Inakuwaje kwamba mzuie barabara, hamtaki mtumishi aende ahubiri kiasi ya kukagua magari yote na mapikipiki zote?
When I went there, I was not allowed to cross.
Alipofika kule hakuruhusiwa kuvuka ng'ambo ile ingine,
A fugitive in your own country.
na kuwa mtumwa katika nchi yako.
And the other day we gave food openly, we preached yesterday openly.
Na sikio ingine tulipeana chakula hadharani, tukahubiri jana hadharani.
Why do you have to treat your children this way?
Kwa nini inabidi mfanyie watoto wenu hivyo?
You know, if I don't tell you this, you will never know what we go through when we preach the gospel.
Unajua, mtumishi asipowaambia haya hamtajua anapitia gani ama tunapitia gani wakati
Some of you, you don't know what we go through. You see us on the garden, we pray.
hamtajua tunapitia nini. Mnatuona hapa tu kwenye bustani tukiomba.
Today, people were to be chased out of the ground,
Leo watu walikuwa wafukuzwe kutoka kwa kiwanja,
and they were chased. Some of them were beaten.
na wengine walifukuzwa, hata wengine walipigwa,
And there are visitors from France, people from Uganda, people from Congo, people from all over Kenya.
na ni wageni kutoka Ufaransa, kutoka Kongo, Kenya yote,
You beat them up and you chase them and you send them out of the field.
mkawapiga, mkawafukuza, mkawatoa kutoka kwa kiwanja cha mkutano.
What did I do to you?
Mtumishi wa Bwana anauliza aliwafanyia nini?
Just preaching the gospel.
Kuhubiri tu Injili.
Is it the gospel that is bad? Because I preach open. There is nothing recorded. It is open.
Ni Je, ni injili ndiyo mbaya? Kwa sababu yeye anahubiri hadharani, hakuna kitu ambacho kimenakiliwa, ni moja kwa moja akihubiri kipeperushwa.
The gospel that is bad because I open, there is nothing recorded, it is open. It is painful.
Ni chungu sana.
If people see you doing that one to your children, what about your neighbors?
Je, watu wakiwaona mkifanyia hivyo watoto wenu wenyewe, je, na ya majirani?
If you don't take care of your own children,
Kama hamwezi mkawalinda watoto wenu wenyewe,
here I am, I preach in the open at night now.
ndio hii yuko hapa anahubiri hadharani usiku sasa.
Everything is live.
Kila kitu ni moja kwa moja, kinapeperushwa moja kwa moja.
What wrong did we do in Kilifi?
Tulifanya makosa gani Kilifi?
Is it feeding people?
Je, makosa ni kulisha watu?
Is it to give them food?
Je, makosa ni kuwapa chakula?
After giving our brothers and sisters food to eat, are we met by clubs and police and barricades? Get out of this place, search that vehicle, Ezekiel is not allowed in.
Je, baada ya kulisha ndugu zetu na dada yetu chakula, ndio
Unasikia mtumishi wa Mungu anauliza aliweza kufanya nini kibaya katika taifa la Kenya, taifa ambalo linaongozwa naye Daktari Rais William Samoei Ruto. Anauliza, je, aliweza kufanya kosa kipindi ambapo alikuwa anagawa chakula cha msaada kuelekea kwa watu wa Kilifi? Serikali ilikuwa inataka watu wale waweze kufa njaa kwa sababu gharama ya maisha imeweza kukaa mbaya nchini. Pastor anauliza, ni makosa kuweza kuwahubiria Wakenya ili waweze kuokoka? Kitu hichi mtazamaji wangu kinanikumbusha kipindi ambapo kuniradhi, kitu hichi kinanikumbusha kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alikuwa ni naibu rais, kipindi ambapo aliweza kupokonywa maafisa wa polisi. Ni utawala ambao uliweza kutoka baada ya kumisbehave. Aliweza kusikika akisema kwamba maafisa wa polisi kisheria hawapaswi kuweza kutumika na viongozi kuweza kuhangaisha Wakenya pamoja na kuweza kuhangaisha viongozi wengine. Hata sasa hivi venye tunazidi kuongea, viongozi wa Azimio hawana maafisa wa polisi, wameweza kunyang'anywa maafisa wale, wameweza kurudishwa kwenye kambi zao. Maafisa wa, yani viongozi wa Azimio wamesalia bila maafisa wa polisi, eti ni kwa sababu tu wanapingana na serikali ya William Samoei Ruto. Sasa mtumishi anauliza yeye aliweza kukosea nini? Unakumbuka William Samoei Ruto kipindi cha kampeni akiyazungumza haya akisema kwamba maafisa wa polisi wanapaswa kuweza kuwahudumia Wakenya wote wala sio kuweza kuwatesa Wakenya. Mbona sasa hivi anatesa mtumishi wa Mungu na kuweza kufukuza kanisa lake?
When we elect a government, it is not because of the leaders, it is because of the people. And a government does not serve the interests of leaders, it serves the aspirations of its people, the millions of Kenyans. And that is the government we believe in, and that's the government we elected. So we must be focused, we must be determined, and I want to tell every public officer and every police officer in Kenya that they must serve professionally in accordance with the law and the constitution, and nobody should blackmail or intimidate them to run political errands or political agendas for anybody. Politicians must learn to do their thing and run their errands and run their agendas without involving other public servants that have nothing to do with politics. Mimi ni Deputy President wa Kenya, and you are entitled Service from me because you are the people of this great nation. Ninyi mnanielewa? Yes, it is my job, it is my responsibility to support every citizen where I can.
Umeweza kusikia eti kwamba it is his job, it is his decision to help any citizen where he can. Sasa mbona basi anapigana na injili ya Mwenyezi Mungu kipindi ambapo pasta anajaribu kusaidiana mahala ambapo anaweza, anajaribu kugawa chakula mahala ambapo anaweza. Ameweza kuyasahau yale ambayo alikuwa anayazungumza kipindi cha kampeni alipokuwa deputy president, na sasa hivi yeye ndiye anatumia hao maafisa wa polisi kuweza kuhangaisha injili ya Mwenyezi Mungu, kuweza kuhangaisha viongozi wengine. Anataka kutugeuza tukae kama taifa la Uganda, mahala ambapo sasa hivi vinye tunaongea kiongozi wa upinzani eneo lile ameweza kufanyiwa kitu ambacho kinaitwa home arrest. Maafisa wa polisi wameweza kuzingira nyumba yake, wanahabari wameweza kutwangwa, watu ambao walikuwa wameenda nyumbani kwake kuweza kumsalimia baada ya kuweza kutoka USA wameweza kutwangwa. Je, ni kwa sababu William Samoei Ruto ni rafiki wa Museveni? Sasa hivi Museveni na William Samoei Ruto wanafanya vitu the same, kwa sababu Museveni anatwanga kiongozi wa upinzani, William Samoei Ruto anatumia maafisa wa polisi kuweza kutwanga waumini wa Pastor Ezekiel Odero. Umeweza kusikia hapa hivi akisema wengine walitwangwa, wengine walikimbizwa, wengine walitoka Canada, wengine wakatoka wapi, wakaweza kufukuzwa. Je, wazo lako mtazamaji ni lipi? Wewe unaona kwamba kuanzia sasa hivi kuelekea mbele huenda taifa la Kenya ambalo linaongozwa naye William Samoei Ruto likaoza? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.